Hatimaye Dr. Slaa atoa kauli sakata la Freeman Mbowe na Tundu Lissu. Ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, jahazi limezidi kuzama. Hii ni kutokana na namna ambavyo viongozi wa juu wa chama hicho wanavyoendelea kusagana wenyewe kwa wenyewe, huku wakiwekeana uzibe ili siri za ndani zisiweze kutoka nje. Sintofahamu iliyopo ni kati ya mwenyekiti wa chama taifa Freeman Mbowe na makamu wake mwenyekiti Tundu Lissu inaendelea kuibua maswali ambayo si tu kwa hayana majibu kwa viongozi wenyewe, bali hata kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mgombea urais kupitia chama hicho Daktari Wilbrod Slaa ni miongoni mwa wanachama wa chama hicho ambaye naye amekuwa na maswali lukuki kuhusu yanayoendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia viongozi hao. Kupitia uchambuzi wake, Daktari Slaa kuhusu tuhuma za Freeman Mbowe kuzuia mikutano ya Tundu Lissu huko wilayani Same mkoani Kilimanjaro hivi karibuni, inaonekana ana maswali mengi kuhusu msuguano na kuwekeana uzibe kwa wawili hao, ingawa hajapata majibu ya moja kwa moja, bado ni magumu. Tundu Lissu anatazamwa kwa sura gani baada ya kutangaza lile suala la fedha? Maana yake yote haya unaweza kuyajua. Hakuna mtu anayezungumzia, lakini utapotaka kujua ilienda wapi kamati ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini hakuna taarifa iliyotoka nje, na kwa namna hiyo hatujui Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kama taasisi sasa inakubaliana na hayo yaliyotajwa, wamepokea kweli hizo pesa? Ni maswali magumu yanaendelea kuuliza ndani ya vichwa vya watu. Hakuna namna jamii inajua kama wao hawatoki nje, hawatupi maazimio ya kamati kuu yote mawili kama halmashauri yao baada ya kamati kuu ilipelekewa, wala sina hakika hata kama swala hilo lilipelekwa. Msimamo ulikuwa ni kamati kuu kama haikupelekewa, je, kama hayo yamo, mbona haikuchukua hatua kwa wahusika? Lakini sio hivyo tu, mbona haikuchukua hatua kama hakuna, mbona haikusafisha chama chao? Kwa hiyo kitendo kwamba chama hakikusafisha au kuchukua jukumu la kujisafisha kitaondoaje hisia kwenye akili za watu wengi? Amefafanua Daktari Slaa kuwa kupitia uchambuzi wake kuhusu tuhuma za Mbowe kuzuia mikutano ya Tundu Lissu huko Same mkoani Kilimanjaro. Freeman Mbowe na Tundu Lissu katika miaka ya hivi karibuni wamekuwa na mgogoro mkubwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao umegusa maeneo mbalimbali kuanzia upande wa itikadi, kisiasa, kiutawala na kidemokrasia ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jahazi limezidi kuzama. Hii ni kutokana na namna ambavyo viongozi wa juu wa chama hicho wanaendelea kusuguana wenyewe kwa wenyewe, huku wakiwekeana uzibe ili siri za ndani zisiweze kutoka nje. Hatimaye Marekani yatoa kauli Israeli haijakiuka sheria yake ya kuzuia misaada huko Gaza. Nchi ya Marekani imesema Israeli haijakiuka sheria za Marekani za kuzuia usambazaji wa misaada baada ya muda wa mwisho wa siku 30 kuipa Israeli kuongeza ufikiaji wa misaada wa kibinadamu huko Gaza au hatari ya kusitishwa kwa misaada ya kijeshi. Maafisa wamesema Jumanne kwamba Israeli imechukua hatua kadhaa kushughulikia madai yake ya kuongeza usambazaji wa bidhaa Gaza, lakini wakaongeza kuwa maendeleo zaidi ni lazima yafanywe. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Vedant Patel alitoa mfano wa kufunguliwa kwa njia mpya ya kuvuka ardhi na uwasilishwaji kuanza tena kaskazini, ingawa kusema kuwa kuna walioingia kwenye kambi ya wakimbizi ya Jabalia iliyozingirwa. Licha ya madai hayo ya Marekani, Umoja wa Mataifa umeonya kwamba kiwango cha misaada kinachoingia Gaza ni cha chini kabisa katika kipindi cha mwaka mmoja. Ripoti inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa hivi karibuni ilionya kwamba kuna uwezekano wa kutokea njaa kaskazini mwa Gaza ambako hakuna msaada wowote ulioingia katika kipindi cha mwezi mzima. Joyce Msuya, kaimu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa chini anayeshughulikia masuala ya kibinadamu, alisema Uhalifu wa kimataifa unafanywa huko Gaza. Bi Msuya aliendelea kusema kuwa alitoa taarifa kwa wajumbe wa baraza katika Umoja wa Mataifa siku ya Jumanne akiripoti kuwa mamlaka za Israel zinazuia usaidizi wa kibinadamu kuingia Gaza kaskazini ambako mapigano yanaendelea. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Hatimaye Marekani imesema Israeli haijakiuka sheria za Marekani za kuzuia usambazaji wa misaada baada ya muda wa mwisho wa siku 30 kuipa Israeli kuongeza ufikiaji wa misaada ya kibinadamu huko Gaza na uhatari zaidi ya kusitishwa kwa msaada wa kijeshi. Hatimaye Donald Trump atoa kauli, najua sera zangu ni ngumu lakini hatuna budi kuzifuata. Rais mteule wa Marekani Donald Trump ametoa kauli kuwa anahitaji kurejesha uchumi wa Marekani ili tuendelee kuwa superpower. Ni lazima uchumi wetu uwe imara. Hatupaswi kuingilia vita visivyotuhusu. Pia hatuwezi kutoa misaada kwa nchi zisizokuwa na malengo. Najua sera zangu ni ngumu lakini hatuna budi kukabiliana nazo. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye rais mteule wa Marekani Donald Trump amesema anahitaji kurejesha uchumi wa Marekani ili tuendelee kuwa superpower. Ni lazima uchumi wetu uwe imara, hatupaswi kuingilia vita visivyotuhusu. Pia hatuwezi kutoa misaada kwa nchi zisizokuwa na malengo. Najua sera zangu ni ngumu lakini hatuna budi kukabiliana nazo. Hatimaye kambi ya makombora ya Marekani nchini Poland yaipa Urusi wasiwasi. Nchi ya Marekani imefungua kambi mpya ya makombora kaskazini mwa Poland, ambao Kremlin imekosoa kama ni jaribio la kudhibiti Urusi kwa kuongeza miundombinu ya kijeshi ya Marekani karibu na mipaka ya Urusi. Iko katika mji wa Oleshko karibu na pwani ya Baltic. Kituo kikuu kinachozinduliwa rasmi siku ya Jumatano kimekuwa kikifanya kazi tangu miaka 2000, wakati Poland inataka kuwahakikishia raia wake juu ya dhamira ya NATO kwa usalama wao kufuatia ushindi wa rais wa Marekani Donald Trump, ikisema msingi huu unaonyesha kuwa muungano wake wa kijeshi na Washington utabaki thabiti yeyote ambaye yuko katika ikulu ya White House. Kambi hiyo iko kama kilomita 250, maili 155 kutoka katika eneo la Urusi la Kaliningrad. Ilikuwa muda, lakini ujenzi huo ulithibitisha azimio la kijiografia la Marekani. Waziri wa mambo ya nje ya Poland Radek Sikorski alisema katika video iliyowekwa kwenye mtandao wa kijamii wa X siku ya Jumanne. Rais wa Poland Andrzej Duda, mwanaafizina ambaye amesisitiza uhusiano wake mzuri na Donald Trump, alitarajiwa kuhudhuria sherehe za ufunguzi pamoja na mwakilishi wa NATO. Kremlin iliendelea kusema kuwa kutumwa kwa mfumo wa ulinzi wa makombora nchini Poland kunaonyesha miundombinu ya kijeshi ya Marekani inasonga mbele kuelekea mipaka ya Urusi kama sehemu ya jaribio la kudhibiti kijeshi. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alionya Jumatano kwamba Urusi itachukua hatua za kuhakikisha usawa katika kujibu, lakini haikutaja itakuwa na hatua gani katika majibu yake. Ni taarifa kutoka nchini Marekani inafungua kambi mpya ya makombora kaskazini mwa Poland, ambapo Kremlin imekosoa kama ni jaribio la kudhibiti Urusi kwa kusogeza miundombinu ya kijeshi ya Marekani karibu na mipaka ya Urusi. Rais mteule wa Marekani Donald Trump apinga vikali ushoga, asema serikali yake inatambua jinsia mbili pekee. Rais mteule wa Marekani Donald Trump ametangaza ataagiza Congress kupitisha mswada unaothibitisha kwamba jinsia pekee zinazotambuliwa na serikali ya Amerika ni wanaume na wanawake na watakaotokana na kuzaliwa, hakuna jinsia nyingine ya ushoga kutambulika. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye rais mteule wa Marekani Donald Trump atangaza ataagiza Congress kupitisha mswada unaothibitisha kwamba jinsia pekee zinazotambuliwa na serikali ya Amerika ni mwanaume na mwanamke na wataotokana na kuzaliwa, hakuna jinsia nyingine ya ushoga kutambulika nchini Amerika.